Tuangazie mbio za Great Ethiopia ambapo mwanagenzi Biniam Mehari alitumia dakika 28 na sekunde 19 kuibuka bingwa wa awamu ya 23 ya mbio hizo zilizoandaliwa asubuhi ya leo. Mwanaspoti wetu Alex Kinyua yuko Addis Ababa, Ethiopia na ameandaa taarifa ifuatayo.
Mehari aliyekuwa anawinda bahati yake ya kwanza kwenye shindano hilo alianza kuchukua uongozi tangu mwanzoni mwa mbio hizo, akikamilisha kilomita 10 hizo ndani ya dakika 28 na sekunde 19. Zenebe Ayela na Jirata Lelisa wote wazao wa Ethiopia wakimaliza wa pili na watatu mtawalia. Kwa upande wa wanawake, Melknat Hundu aliibuka kidedea akikimbia dakika 32 sekunde 27 huku Megertu Alema na Tekoma Ware wakimfuata kwa ukaribu. Mwanzilishi wa mbio hizo na gwiji Haile Gebrselassie akitaja kuridhishwa kwake na kizazi kijacho cha wanariadha.
I didn't sleep. I was think about the rain, think about the mess, 44, 45,000 people, including people who comes for a different organization, different embassies, different government office, and including the president. I'm really, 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 thanks to God.
Washiriki zaidi ya 45,000 walishindwa kuficha furaha yao katika shindano hilo la kila mwaka.
It was so nice and I enjoyed it a lot. I ran the race with my father.
We are running for so many times and we have enjoyed a lot. Thank you very much.
Haile amesisitiza kuandaliwa kwa mashindano kama haya barani Afrika kusaidia mataifa ya Kenya na Ethiopia kuendelea kutamba kwenye ulingo wa kimataifa.
I know we Ethiopian and Kenya, how close to each other. Next time, if you have an opportunity, come here and enjoy the race, and even not to run. Both Ethiopia and Kenya are best in the world from middle distance to the long distance. Not only that, the sprinter, don't forget, sprinter from Kenya, javelin from Kenya, number one.
Mshindi wa kitengo kikuu kwa jinsia zote amejishindia bir 200,000 ambayo ni sawa na 545,000 za Kenya. Maelfu ya wakimbiaji waliojitokeza hapa katika jiji kuu la Addis Ababa, Ethiopia, ni dhihirisho tosha la jinsi nchi hii ya Ethiopia pamoja na eneo zima la Afrika Mashariki linavyokumbatia riadha. Alex Kinyua, Nipashe Wikendi, Addis Ababa, Ethiopia.